Rais ametuteua tutatue migogoro ya wananchi, tutatue kero mbalimbali za wananchi. Hili ni jambo muhimu sana, na nilishaongea na wakurugenzi pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Nimewaelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya tano katika mkoa wangu wa Simiyu, kuanzia wiki ijayo kila mkuu wa wilaya lazima aanze kutenga siku ya kusikiliza kero za wananchi, hasa hasa kusikiliza migogoro ya ardhi. Specifically iwe ni siku ya kusikiliza migogoro ya ardhi. Mimi nilivyokuwepo Tabora nilikuwa nimepanga Alhamisi. Kwa hiyo ile modo ya Tabora naona inafanya vizuri na ilifanya vizuri sana. Kwa mwaka mmoja niliweza kutatua migogoro zaidi ya 3800. Kwa hiyo na niliwaelekeza wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, kazi ya kutatua migogoro lazima tuifanye kwa weledi na kwa kasi kubwa sana. Tukitatua migogoro manake tunatatua kero za wananchi. Kwa hiyo niwaelekeze waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, mnaweza kutenga siku moja wiki ijayo, utapanga mwenyewe, lakini ningependa kuona utatuzi wa migogoro unafanyika kwa haraka sana. Na modo niliyokuwa naitumia ni mkuu wa wilaya mwenyekiti, katibu wake ni DAS, lakini sekretariat yake ni afisa ardhi wa wilaya, mwanasheria wa halmashauri, afisa mipango miji wa halmashauri, lakini kwenye eneo la kamishna wa ardhi pale, kwa sababu nilikuwepo manispaa, kulikuwa na kamishna wa ardhi, lakini maafisa tarafa nao wanakuwepo ndani kwenye siku hiyo, kwa sababu wao wanasikiliza migogoro ambayo inatoka kwenye tarafa zao pia. Kwa hiyo mnaanza kumsikiliza mwananchi mmoja baada ya mwingine, na mkishamsikiliza mwananchi mmoja baada ya mwingine, siku inayofuata ni siku ya kwenda kufanya verification kwenye ile migogoro. Mnaenda site sasa, mnachogombea ni nini? Alafu mnamaliza siku Alhamisi ijayo ni siku ya kuja kutoa hukumu. Hakuna kuchelewesha migogoro. Ikikushinda semeni imenishinda, nileteni mimi mkuu wa mkoa nihangaike nao. Usipatikane siku ambayo wananchi wanakuja na wasisikilizwe, na wasikilizwe hata saa 9 usiku, muwasikilize kwa sababu wao ndio waliokuajiri. Naamini tumeelewana hivi. Tujitahidi kutatua migogoro.